Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Kaa. Kupatiwa kitu chenye masharti. Kunusurika na ajali. Kupunguza idadi ya matumizi kwenye bajeti zako. Kumtahadharisha mtu kwa watu waliokuwa nao. Kupenda kushirikiana na mtu kutokana na mawazo yake mazuri. Mtu atakushangaa sana. Kuwakumbuka watu na historia zao walizokuwa nazo. Kufundisha kitu kitakachofurahiwa na wengi na kueleweka pia. Kuna wakati utahisi moyo wako kuuma. Kusisimka kila uonapo kitu. Nyota ya Nge. Kutumia sana misamiati migumu kwenye maneno yako. Kuota unachokiwaza. Kumfanya mtu amwamini mtu kwa maneno yako. Kuthibitisha kile ulichokiongea. Kumwazia mtu na kukutafuta au kumuona kwa muda huo. Kuacha kufuatilia taarifa unazohisi ni za uongo. Nyota ya Samaki. Kuhisi mipango ya mtu inakuwa tofauti na ndiyo maana yuko katika hali hiyo umuonayo. Moyo wako kushtuka shtuka kwa kuwazia kitu. Kufika sehemu ambayo ulikuwa unaitamani. Kuhisi maumivu kwenye mfupa wa mguu. Kuchana au kuharibu kitu ikiwa huna uhitaji nacho tena. Maelekezo ya mtu yatakuchanganya na kushindwa kufanya. Kuruhusu ufahamu wako uweze kujua kitu. Kurekebisha sehemu yenye ubovu. Kuhisi maumivu ya kichwa wakati wa kulala au usiku. Nyota ya Ndoo. Kukutana na mambo mapya sehemu. Kufanya kitu kwa furaha. Kumwazia mtu kihisia za mbali. Kukata kiu yako baada ya kuongea kitu. Kuendelea na harakati zako kwa kitu ulichokuwa na imani nacho. Umri wako kuonekana ni mdogo kwa mtu, ikiwa ni mkubwa kwake. Utafurahishwa kwa jambo. Utahisi kupatiwa ujumbe kwa ishara ya kiumbe anayokupatia. Utakuwa na haja ya kitu fulani, lakini haitimiziki kwa wakati utakao. Nyota ya Mapacha. Kupaliwa na maji au kitu. Utamuhisi mtu anataka kuongea na wewe. Utafanya kitu kitakachomkwaza mtu. Kukumbukia sana tukio lililowahi kutokea. Kupatiwa ujira wako wa muda mrefu. Kuhisi kitu kukusimamia mgongoni mwako. Kufanya kitu mara kwa mara lakini bado utaona unakosea. Kujiepusha na tamaa mbaya kwa kitu. Hofu yako kubwa ni kumkosa mtu umpendaye. Kwa baadhi yenu mtang'ang'ania kitu. Nyota ya Mizani. Kujihisi kusinzia wakati wa kazi. Kuonekana ni mkimya sana. Kuheshimiana sana na mtu ambaye mmejuana tu hivi karibuni. Kupatiwa kitu tofauti na ulichokuwa unataka. Kuona mnyama mweusi kila mara. Kuhisi jambo la usiri linafanyika. Akili yako kuchanganywa na mengi. Mtu kuhitaji kuwa na wewe daima. Utaona tabia njema kwa mtu na kujali kwake. Nyota ya Mashuke. Kushtuka usingizini. Kuhisi homa kwa mbali. Kuzingatia ukweli. Kutotaka kuwa na simanzi. Mashuke, lengo lako la heri linakwenda kutimia. Hutofanya mzaha tena au jambo la utani kwa mtu. Nyota ya Mbuzi. Salamu za watu kuwa nyingi kwako kila utembeapo. Kupata kitabu cha mafundisho ya aina fulani. Kufuta ujumbe uliomwandikia mtu. Kuongeza umakini wa kazi. Kuhitajika kwa msaada wako kutokana na kuweza kufanya kitu. Nyota ya Ng'ombe. Kukaa kwa maumivu kutokana na hali unayojisikia. Kukosa muda kabisa wa kuelewana na mtu. Kuhisi utaonekana mnafiki kwa jambo, hivyo utalinyamazia kimya. Maradhi ya mtu kupelekea kutosikia vizuri. Mtu kutopendezwa na unachokifanya, hata kama ni kwa faida ya wengi. Utalivumilia tatizo la mtu. Nyota ya Simba. Utakuwa mwenye uchamungu muda wote kuhakikisha unafanya yaliyo mazuri. Kuhesabu kitu ambacho unahisi kimepungua tofauti na kilivyokuwa. Kumwacha mtu akijutia kwa aliyokufanyia. Utahisi kitu ila hutokuwa na uhakika nacho. Jitihada zako kukufanya upate heri zaidi. Nyota ya Punda. Kutamani ufanye kitu ila unasita kufanya hivyo.
Kumtoa mtu kwenye tuhuma mbaya. Kupata shida wakati wa kumeza kitu kooni. Umaridadi wako kuuficha ukweli uliokuwa nyuma yako. Kushtuka baada ya kumuona nyoka. Kupata baraka kutoka kwa mtu mwenye imani. Utaambiwa jambo litakalo kufanya moyo wako uwe na amani. Nyota ya mshale. Kuhisi dalili mbaya. Kukasirika baada ya kufanyiwa kitu. Kusifika kwa heshima yako na nidhamu. Kupangiwa ubaya na watu. Utapata hisia hizo na kujua kitu kupitia ndoto zako na hasira za ghafla kuwa nazo. Mpenzi wako wa zamani kujirudi tena kwako. Utapata taarifa nzuri wiki hii kuanzia sasa. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.